Tunataka kuambia president achukue one month atulie. President, umeoverwork sana, lala, kunywa chai, kwa sababu mtu mwenye ulipata kwa ofisi, mwenye alikuachia ofisi, alikuwa analewa kila siku, alikuwa anapumzika kila siku. Na mnapiga picha na mnasema Wakikuyu wanavunjiwa nyumba, wanavunjiwa kazi zao. Tafadhali endeni pale Gikomba mpige picha sahi muone wale Wakikuyu walivunjiwa mama stall zao wamepewa nini. Ruto promised Hustler Fund and he delivered to Kenya Hustler Fund. Ruto promised affordable housing. He delivered affordable housing. Ruto promised, what do we call it? Bottom up transformation model. He brought us Nyota Fund to help people who don't have jobs to start and create their own jobs. Ruto promised development in all the counties. We've seen Rironi Mau Summit Road, we've seen development in Nyanza, we've seen development in Kisii. Ruto promised Talanta Stadium. It is complete now. Ruto promised international market to transform Gikomba market to an international market. It is ongoing and people please. Endeni pale Gikomba market. Unaona vile mlikuwa mnaenda siku ya demolition na mnapiga picha na mnasema Wakikuyu wanavunjiwa nyumba, wanavunjiwa kazi zao. Tafadhali endeni pale Gikomba mpige picha sahi muone wale Wakikuyu walivunjiwa mama stall zao wamepewa nini. Please, please, nyinyi tunawaomba. Vitu ambazo tunaona hapa kama Rironi Mau Summit Road amuoni. Ruto promised to employ 100,000 teachers. So far, Ruto has employed 75,000 teachers. Tafadhali, Ruto amewapromise kitu ya mwisho. Na hii kitu ya mwisho yenye amewapromise, nataka muangalie sana juu inakuja. He has promised you two term. Ruto has promised two term. Na kama hizi vitu zote 10 zenye alipromise imeingiana, unadhani hii ya 11 itakataa? So people, two term is unstoppable. Two term is unstoppable. Na sisi tunawaambia the president is overworking. Na sisi kama watu wa two term tunaomba sana nyinyi, tunataka kuambia president achukue one month atulie. President, umeoverwork sana, please chukua one month, tulia, ukae kwa ofisi, lala, kunywa chai, kwa sababu mtu mwenye ulipata kwa ofisi, mwenye alikuachia ofisi, alikuwa analewa kila siku, alikuwa anapumzika kila siku.